Mtazamaji, mbali na taarifa inayofungamana na masuala ya afya ni kuwa wazazi kutoka kaunti ya Bungoma wamehimizwa kutowaficha watoto walio na changamoto za kimaumbile na badala yake kuwasajili kwenye baraza la watu walio na ulemavu ili kufaidika na misaada mbalimbali. Kwenye mahojiano na wanahabari katika shule ya msingi ya wanafunzi walio na mahitaji maalum ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, afisa anayesimamia elimu ya mahitaji maalum Eunice Wanga amesema hatua ya kuwaficha watoto walemavu huwanyima msaada maalum, huku akiwataka wazazi kuhakikisha wanapata elimu ya kimsingi.
We are here in Chesikaki Primary School. We are doing functional assessment, yaani kukagua watoto ambao wana mahitaji maalum, kisha tujue ni shule gani wanaweza enda wapate huduma kulingana na mahitaji yao maalum. Tulikuwa tunatarajia watu karibu, wazazi waje na watoto karibu 20 ambao wako kwa mradi wa Save the Children na kusaidia pia watoto wa kutoka shule za karibu hapa, shule ambazo zinakaribiana na Chesikaki Primary School, na kuna watoto huko wenye wana mahitaji maalum, yaani special needs in education. We would like to advise such parents maybe still having these children in their homes that the government is doing all it can to assist them. They should bring them out, they be assessed educationally and then medically so that they are taken to the relevant schools. Daktari ambao wamekuja kuwakagua ili waone ni aina gani ya ulemavu ambao wako nayo, ndio kielimu tuone ni shule gani ambayo tutawaelekeza.
Under the Special Olympics Kenya program, which is funded by UNICEF. And our main task here, just as we have done in other regions, is actually to determine, establish what type of disability that each person has come here has. And our team is loaded. We are ready to say this has physical disability. We are ready to say this has visual disability. We are ready to say that this has progressive. We are ready to say this has hearing problem and all types of disability. We are able to identify all types of disability. Identified, that's when now the teachers come in to place them to relevant schools. And that's why the National Council can now go ahead to register them and give them cards. Say now you have this type of disability, this is your card. And from there, the benefit is enormous. The benefit is enormous for those who are registered. For example, if they are registered, they can be helped so that they pay little fees. Some do not even pay fees at all at all. Some will need assistive devices. They will access those devices from the help of different organizations.